Unaambiwa kwa nchi yeyote ili iweze kusonga mbele kiuchumi, sekta ya benki, banking sector, lazima iwe imekaa vizuri. Hili litajidhihirisha lenyewe tutakapokuwa leo tukiziangalia benki 10 zenye mitaji mikubwa zaidi duniani. Tutazitizama kwa kina benki hizo, kuzitambua wapi zinapatikana katika nchi na miji gani, lakini pia zina mitaji kiasi gani, majengo yake yakoje, na hivyo itatufanya tuweze kuelewa hizi benki ziko kwenye nchi gani na hizo nchi zina uchumi kiasi gani. Sekta ya benki ni sekta ambayo kwenye kila nchi inalindwa, na nchi kubwa huhakikisha benki zake zina mitaji mikubwa zaidi ili kuwezesha hizo benki kuweza kutoa mikopo kwa mataasisi, makampuni mbalimbali pamoja na watu binafsi. Hata hivyo, imedhihirika moja kwa moja kwamba ukubwa wa nchi na uchumi wake sio ukubwa wa mabenki yake na mitaji yake. Hili linajidhihirisha ambapo tutaenda kuona katika pia hiyo hiyo top 10 ya benki zenye mitaji mikubwa zaidi duniani na kuziona kwa kina zinatokea katika nchi gani na zina uwezo au zimesambaa kiasi gani na matawi yake na nchi zilikosambaa. Sasa tukaanze kupata uchambuzi wa kina moja kwa moja hapa, na tutaanza na benki namba 10. Namba 10 inashikwa na benki ya Mitsubishi UFJ. Ni benki kutoka nchini Japani katika jiji la Tokyo yenye mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 146. Ni benki yenye matawi kwenye nchi nyingi za kusini mashariki mwa Asia. Makao yake makuu yako katika jiji la Tokyo nchini Japan. Namba 9 ni HSBC Holdings ya kutoka nchini Uingereza, ikiwa na makao makuu katika jiji la London nchini Uingereza na makao makuu madogo katika jiji la Hong Kong nchini China. Ina mtaji wa dola bilioni 147. HSBC ni benki ambayo kiuhalisia inajulikana kwa kutunza fedha za watu wa nchi mbalimbali katika nchi yake. Namba 8 ni Citigroup Bank. Ni benki kutoka nchi ya Marekani USA, ikiwa na mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 158. Citigroup ina makao yake makuu katika jiji la New York, ikiwa imesambaa kwenye nchi zaidi ya 30 duniani. Inakuwa moja ya benki kubwa sana duniani. Citibank, Citigroup Bank inatoa mikopo mikubwa hata kwa baadhi ya mabanki makubwa yaliyoko nchini Marekani. Tizama majengo ya bank ya Citigroup Bank. Namba 7, Wells Fargo. Wells Fargo iko nchini Marekani. Makao yake makuu ni katika jiji la San Francisco, ikiwa na mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 168. Hiyo ni sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 403. Fedha hiyo ni kama bajeti yetu kwa miaka kama 10 hivi. Namba 6, Bank of America. Hii ni banki kuu ya Marekani. Inapatikana katika jiji la Washington, ikiwa na dola za Kimarekani bilioni 168.7. Maajabu ya Marekani ni kwamba kuna bank ndogo zina mitaji kuliko banki kuu. Namba 5 ni JP Morgan Chase Banks, ikiwa na makao yake makuu katika jiji la New York. JP Morgan ina mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 209.
Hiyo ni zaidi ya mtaji wa benki kuu ya Marekani, Bank of America. Haya ni maajabu katika nchi za wenzetu zilizoendelea, na ni kawaida sana kwa nchi zilizoendelea kukuta benki kuu ina mtaji mdogo. Namba 4 ni Bank of China. Hii ina mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 230, ikiwa na makao yake makuu katika jiji la Beijing. Bank of China ndiyo benki kuu nchini China, lakini sio yenye mtaji. Namba 3 ni Agricultural Bank of China, ikiwa na mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 243, ikiwa na makao yake makuu katika jiji la Beijing nchini China. Inakuwa na mtaji zaidi ya banki kuu yake. Namba 2 ni Construction Bank of China au China Construction Bank yenye mtaji wa dola bilioni 287. Makao yake makuu ni katika jiji la Beijing nchini China. China Construction Bank pia ina mtaji zaidi ya benki kuu. Na namba 1 ni ICBC, yani Industrial and Commercial Bank of China. Hii ndiyo benki kubwa zaidi katika nchi ya China na duniani, ikiwa na mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 340. ICBC ndiyo benki kubwa zaidi duniani yenye mtaji mikubwa zaidi duniani. Na kazi ya mabanki kama haya ni kukopesha watu wenye lengo la kuanzisha viwanda na biashara kubwa kubwa. Ndio maana inaitwa Industrial and Commercial Bank of China. Karibu kwa maoni, welcome for comments. Usisahau like and subscribe.